Leo katika mahojiano tutakuwa tukiangazia kwa undani siku ya ulinzi, siku ya faragha na ulinzi wa taarifa binafsi ambayo ilikuwa tarehe 28, tarehe 28 Januari, ile siku ambayo tulikuwa tunaongelea kuhusu nishati.
Ndio, Januari
Sasa leo tukasema hatuwezi tukaiacha ikapita. Tangu Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ilivyoanzishwa 2023, tunataka tufahamu ipiga hatua kiasi gani katika kuhakikisha ulinzi wa taarifa binafsi, lakini pia ulinzi wa faragha. Tuone kwa kiasi gani tumepiga hatua, lakini mwaka huu 2025 kipaumbele ni vipi katika ulinzi wa taarifa binafsi?
25, naam. Hasa tunapoelekea kwenye mwaka wa uchaguzi, unajua kuna kampeni, kuna wakati mwingine watu walikuwa wakitoboana pale kwamba unajua Janet, wewe tunakujua, kuna vitu ambavyo havitakiwi kujua kwenye jamii pale, lakini watu wanakuwa
Hilo nalo neno hilo,
Vinamwagwa pale.
inatumika kama silaha ya kumuumiza mwingine ambaye ni mgombea.
na wengine wanavuta wanavuta.
Wanazileta kabisa zile takwimu zinakuja pale.
Mafaili.
Sawa, tutakuwa naye Innocent Mungi ambaye ni mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano wa Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Lakini kabla hatujamleta hapa studio, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan naye pia aliweza kuzungumza kuhusu faragha, umuhimu wa faragha, akazungumza na Watanzania, tuweze kumsikiliza.
Kila mwanadamu ana utashi na anastahili staha. Hivyo zipo baadhi ya taarifa ambazo asingependa zijulikane kwa kila mtu, na kwa kweli ingekuwa taarifa zetu zote ziko wazi na watu wanazijua, tusingetazamana usoni, au hii dunia ingekuwa dunia ya aina nyingine nyingine, hakuna faraha, hakuna staha. Lakini kwa sababu kila mwanadamu anahitaji faraha, anahitaji staha, na ndio maana sasa tumeweza kuja na sheria hii ili kutunza utu wa mwanadamu. Ndugu zangu, zipo baadhi ya taarifa zinazoweza kutumika kuhujumu jamii nzima na wakati mwingine kusababisha unyanyapaa katika jamii. Kwa mfano, daktari aliyekosa uadilifu akitoa taarifa za ugonjwa wa mtu, aidha ugonjwa wa kurithi au ugonjwa tu fulani, inaweza kuleta unyanyapaa kwa familia hiyo. Pengine ni ugonjwa wa kurithi wa familia nzima, akatoa siri ya mtu mmoja tu, familia yote ikawa inanyanyapaliwa. Lakini vile vile unaweza ukatoa taarifa ya mtu na hiyo taarifa ikaleta vurugu kwenye jamii, vita pengine na mauaji. Kwa hiyo kuna kila haja ya kuwa na sheria hii na kutunga sheria hii na kuanzisha tume hiyo ambayo leo tunaizindua. Lakini vile vile kwa kuzingatia maendeleo makubwa ya kiteknolojia, taarifa binafsi za watu zinaweza kukusanywa, kuchakatwa na kutumika bila hata wahusika kufahamu. Ni mara ngapi tunasikia mtu taarifa zake zinatoka, zilishakusanywa tena ndizo kamili, zimechakatwa na kutumika, mwenyewe huna habari, unakuja kuziona tu. Sasa hiyo haikuwa sawa. Sasa licha ya uwezekano wa taarifa binafsi kutumika kwa hujuma, lakini pia taarifa binafsi ni biashara kubwa kwa makampuni mbalimbali ya kimtandao. Kwa hiyo hatuna budi kulindana ili tusitumike hivyo. Sasa kutokana na uhalisia huo, serikali imelazimika kuweka utaratibu wa kisera na kisheria ili kulinda taarifa binafsi za Watanzania zinazokusanywa, kuchakatwa, kuhifadhiwa na wakati mwingine kusafirishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi na taasisi imara ya usimamizi na ukusanyaji wa uchakataji wa taarifa hizo ni nyenzo muhimu katika kujenga uchumi na mifumo ya kidigitali. Na hapa niseme leo tunapozindua tume hii, tume itambue kwamba ina kazi nzito sana, na hii ni tume muhimu sana kwa maisha yetu ya kijamii, kisiasa, lakini pia kiuchumi. Mifumo iliyotajwa pale na waziri, mifumo inafika 5 au 6, mnakwenda kuimonita na kuisimamia, na mifumo yote haya yanakwenda, inaweza ikatumika kiuchumi, ikakuza uchumi wa kidigitali, kisiasa. Wanaotaka mamlaka wakatumia hiyo mifumo kisiasa, wakawasema wengine, wakapenya, lakini pia kijamii.
Haya, Sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi pamoja na tume ya ulinzi wa taarifa binafsi vyote vilizinduliwa mwaka 2023 Mei, sikosei, na hayo ndio rais aliyesisitiza.
Naam. Hakika.
Sasa tumefikia wapi? Tume imeweza kufanya kwa kiasi gani? Tumlete hapa sasa Innocent Mungi, karibu sana. Nakumbuka ulicheka kidogo aliposema rais kwamba sasa kila mtu taarifa zake
Karibu sana.
Zikitoka nilikuwa namwaza Abel,
zikitoka itakuwaje? Abel.
Watu watahama nchi.
sijui angekimbia nchi kabisa.
Nashukuru tu sisi tuko vizuri, taarifa zetu
Ndio,
Ziko vizuri, una uhakika?
salama kabisa.
hazijamwagwa. Uhakika.
Japo bado zile za vyumba vya nyumba za wageni kutoka Temeke kwenda Temeke, unaishi wapi Temeke?
Asante. Ndio
Hapo sasa mtihani mwingine.
hilo mimi leo sisemi kitu.
Ile wasiliseme. Lakini hivi tufuate sheria. Mtu anatakiwa awajibishwe akidanganya.
Ni kweli na ni lazima utoe taarifa zako, lakini jinsi unavyotoa taarifa zako, yule mwenyeji wako, hata kama wewe ni mgeni wa kutoka Dar es Salaam umefika Dar es Salaam, ni wajibu yule ambaye amekuandikisha ahakikishe ni wewe, lakini pia atunze taarifa zako.
Ndio. Ndio. Sasa hapo shughuli ipo.
Pale kwenye kutunza ndio maana watu wanaamua kudanganya.
Sasa hapo shughuli
Sasa leo anasema hatuliongelei hilo, maana hilo bado na yenyewe kizungumkuti.
Ndio, siku nyingine hiyo.
Ndio,
Tarehe 28 ndio siku ambayo ya faragha duniani na ulinzi wa taarifa binafsi.
sawa kabisa.
Tanzania iliona umuhimu wa ulinzi wa taarifa binafsi na kuanzisha tume ya ulinzi wa taarifa binafsi. Mpaka sasa hatuwezi tukasema tuanze kupima imefanya kwa kiasi gani, ni muda mfupi, lakini mnaweza mkatuambia kwa hatua gani kwa sasa hivi Tanzania tuko katika viwango gani ukiongelea ulinzi wa taarifa binafsi?
Ndio. Swali zuri sana mwenyekiti, nashukuru. Kweli wiki hii tangu tarehe 27 mpaka kesho kutwa Jumamosi tarehe 31 kama sikosei, ni wiki ya ulinzi wa taarifa binafsi, wiki ya faragha na ulinzi wa taarifa binafsi. Na sisi tumekuwa tunasherehekea wiki nzima hii kwa majukumu mbalimbali ambayo tunayafanya. Tanzania karibu tunatimiza birthday ya mwaka mmoja tangu tuzinduliwe, na hata majuzi wakati Mheshimiwa Rais mnafanya ile sherehe yake ya siku ya kuzaliwa, ilikuwa ni siku yetu ya kumbukumbu njema, kwa sababu Mheshimiwa Rais amekuwa ndo kinara wa swala la zima la faragha na ulinzi wa taarifa binafsi.
Naam.
Na Tanzania kwa kweli imepiga hatua kubwa sana, na kitendo cha kiongozi mkuu kuwa kinara wa ulinzi wa taarifa binafsi imetupa nafasi kubwa sana ulimwenguni. Nafikiri mnakumbuka mwaka jana hata katika zile taarifa zilizotolewa na ITU kuhusu masuala ya usalama ndani ya mitandao, Tanzania ilikuwa moja ya nchi za juu kabisa. Ni kutokana na jinsi serikali yetu ya awamu ya sita ambavyo inasimamia swala hili. Na sisi tukienda hata huko nje, hii video tumekuwa tunaicheza na watu wanashangaa kwamba rais wa nchi anasimamia swala la ulinzi wa taarifa binafsi. Kwa hiyo imetupa nafasi kubwa. Sasa hivi sheria imeanza kufanya kazi. Tulipewa mpaka tarehe 31 mwezi uliopita tuwe tumekamilisha usajili ule wa hiari, lakini tukaona kwamba bado kulikuwa na watu baadhi bado hawajajiandikisha. Kwa hiyo tulisogeza muda mpaka tarehe 30 mwezi April mwaka huu. Lakini baada ya hapo sasa tutaanza kale kamchaka mchaka. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, tuko mahali pazuri, watu wamejiandikisha. Tulikuwa tumepanga kuandikisha watu kama taasisi kama 1500, tuliweza kupita hilo lengo kwa kiasi kidogo, tulisajili karibu 1500 na kitu. Lakini sasa tunaenda kwenye kufanya kitu kinaitwa mapping, kujua idadi ya taasisi zote zilizoko nchini ili tuweze kuzisajili zote, na hili zoezi ndio kazi kubwa tunaenda kufanya tume kuanzia hii Januari. Tumeanza kujipanga na tumetumia wiki hii ya faragha na ulinzi wa taarifa binafsi kuendelea kuhamasisha taasisi, lakini na watu kuielewa ile dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi. Kwa hiyo hata tulivyoanza hapa nimefurahi kwamba hili jambo hata nyinyi kwa vile mmekuwa mabalozi wa faragha na ulinzi wa taarifa binafsi limeanza kueleweka sasa. Kwa hiyo Tanzania tuko vizuri, tunajipanga kuwa kinara ili kutokumwangusha kiongozi wetu ambaye amelisimamia swala hili, akaja mwenyewe kuzindua tume, aliipitisha hii sheria yeye mwenyewe baada ya kutoka bungeni aliiassent. Kwa hiyo ni jambo la msingi kuhakikisha kwamba faragha za Watanzania zinakuwa salama, lakini ulinzi wa taarifa zao pia katika uchumi wa kidijitali zinakuwa salama.
Innocent Mungi, ni habari njema pia kwa Tanzania mwaka huu inakwenda kufanya uchaguzi mkuu, kwa maana uchaguzi wa bunge, madiwani na urais. Ni maeneo ambayo kwa wanaofuatilia siasa za Tanzania hapo ndio sehemu ya kuvuana nguo wakati mwingine.
Ndio.
Pengine kwenye hili kuwapa elimu wa madiwani na jumuiya yote ambayo pengine wanatarajia kugombea nafasi hizi, Pengine mmelitazama hili na elimu ikoje kwa watu hao?
Okay, na nashukuru sana pia kwa swali hilo. Kama tume tumejipanga kwanza kuzungumza na taasisi moja moja na taasisi nyingi. Kwa mfano tumepanga kuweza kuzungumza na msajili wa vyama vya siasa na pamoja na vyama vya siasa ili waweze kuelewa dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi kabla ya kuelekea kwenye uchaguzi, ili wajue wajibu wa kila mmoja na waweze kuwaweka watu wao tayari, lakini pia kuhakikisha kwamba taarifa binafsi ambazo ni faragha za watu unless zina public interest, kwa sababu kuna sheria zingine ambazo zinaruhusu, kwa mfano haki ya kupata habari na nini, lakini lazima ile misingi ya faragha na ulinzi wa taarifa binafsi iweze kufuatwa. Tumepanga pia kuzungumza tena mapema tu kwenye kati ya hii Januari na Machi, kuzungumza na wahariri wa vyombo vya habari pamoja na press club zote za Tanzania kuona ni namna gani tutawafundisha waweze kuibeba ile dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi kwamba hata kama Onesmo basi ana tatizo fulani, je, hilo tatizo linatatuliwa kwa kumuumbua na faragha yake kwenye public, ili waweze kupima na wenyewe kabla ya kutoa taarifa. Maana vyombo vya habari ndio nyinyi mtakuwa mnatoa taarifa, mgombea fulani amefanya hivi hivi. Kwa hiyo tumejipanga kutoa elimu kwa vyama vya siasa, wahariri wa vyombo vya habari, press club zote za Tanzania, lakini pia na zile taasisi ambazo zitashiriki kwa namna moja au nyingine kuelekea kwenye uchaguzi. Tumejipanga vizuri na tunaamini kwamba Watanzania pia watatuunga mkono kuhakikisha kwamba hata wale ambao kwenye mitandao ya kijamii unasikia tu Mungi atagombea, kwa hiyo mnaanza kutafuta vitu na vingine vya uongo na nini kuanza kupublish. Tutajitahidi kuelimisha watu waweze kukaa sawa, kwa sababu pia faragha za wale, kila mtu ana haki ya faragha yake, na hizi faragha ndio utu wa mtu.
No.
Kwa hiyo utakapomharibia mtu, tumemsikia Mheshimiwa Rais amesema hapa, kuna vitu vingine ni masuala ya ulinzi na usalama wa watu wetu na nchi yetu. Kwa hiyo ni masuala ambayo kwa kweli tumejipanga, tuna ratiba nzuri ya kuweza kulifanya jambo hilo kwa uhakika.
Na kuna matukio haya ambayo yanafanyika hivi sasa katika maeneo mbalimbali ama ya kiserikali au mengineyo. Unakuta kama kwa sasa hivi kwa mkoa wa Kilimanjaro kuna tukio ambalo linaendelea pale la kampeni ya Mama Samia, msaada wa kisheria wa Mama
Msaada wa kisheria.
Ndio.
Samia. Kumekuwa na mambo mengi yanatokea. Sasa ni kwa namna gani ambapo hii sheria inasaidia? Maanake pale unajua mtu anapozungumza jambo lake analizungumza tu moja kwa moja na linakuwa kwenye public.
Ndio.
Sasa pale ni kuna taarifa nyingi huwa zinatoka binafsi za watu.
Kwa mfano wajane nani wanazungumza pale.
Inakuwa
Tumefuatilia hili jambo na tumeona na kuna baadhi ya vitu tulivyoona ambavyo sasa hii ndio hiyo tunasema elimu kuhusu dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi ni jambo ambalo sisi wote tunapaswa tulibebe. Kwa mfano tulimuona mama mmoja akizungumzia maisha yake binafsi na mwenzake ambaye ametangulia mbele za haki na watu wengine ambao wameingilia ile familia, kiasi kwamba sasa pale kwa vile yeye anatoa tuhuma lakini anatoa taarifa zake binafsi.
No. Ndio. Anatoa taarifa zake.
Kwa hiyo tunafikiri tunavyozidi kutoa elimu hata kwenye vitu kama hivi tutakuja kuelekeza namna gani hata wale watu wapewe faragha wanapozungumza vitu ambavyo ni faragha zao na zinaweza zikaathiri hata maisha yao kwenye jamii. Kwa mfano, najaribu kuwafikiria wale wakina mama waliongea, niliiona ile, najaribu kuimagine wale watu wanaoishi nao wamemchukuliaje.
Ndio.
Kwa hiyo pia ni vizuri hata nyinyi hapa mnapokuwa kwenye maeneo kama yale, mnawashauri viongozi kwamba kuna mambo ya faragha hapa na kuna mambo ya kuweza kuyaweka hadharani.
Ndio. Ndio.
Dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi bado ni ngeni kidogo nchini mwetu. Tunahitaji kabisa kila mtu aweze kuchukua nafasi yake na kujua, hata wewe unayesikiliza yale matatizo, kumwambia hilo limekuwa gumu kidogo, hiyo tutazungumza chemba, uje utoe malalamiko yako chemba, tutakaa mahali ambapo hakuna vyombo vya habari, hakuna watu wengi, alafu tutaangalia jinsi ya kulitatua. Kwa hiyo hii ni elimu, na ningeomba msiache kuwa mnatoa mawaidha hata mnavyoona vitu kama hivi. Tulikuwa tumefikiria kuanza kampeni ya kusema tuwe tukiona kitu tuwe tunasema hii limefanyika hivi ni vibaya, lakini ili watu waone ni vibaya ni lazima ulionyeshe. Sasa ukilionyesha, tunaona na sisi tume tutakuwa tumeshiriki katika kutoa taarifa binafsi za watu. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia namna gani ya kudili na masuala kama haya.
Kuna mazingira mengi ya Taarifa binafsi kutumika ndivyo sivyo.
Ndio,
Lakini tuende kwenye swala la teknolojia, hasa matumizi ya akili unde ambayo tunajua pia hata kama taifa linazidi kupiga hatua katika matumizi hayo.
ndio, ndio,
Lakini pia matumizi ya akili unde inaweza ikawa pia ni moja ya sababu ya matumizi mabaya ya taarifa binafsi ama mtu kuvishwa taarifa ambayo sio za kwake.
ni kweli.
Sijajua tume imejipanga vipi kuhakikisha hii matumizi ya akili unde hayaathiri faragha za watu.
Swali zuri sana mwenyekiti. Ni kweli, na katika tume tuna kurugenzi maalum kabisa ambayo inashughulika na masuala ya teknolojia pamoja na teknolojia za kisasa na hiyo mambo ya artificial intelligence, akili undwe, wengine wanaita akili mnemba.
Mnemba.
Tunayo idara ambayo inafanya tafiti kuangalia ni vipi tunaweza kukabiliana na hilo jambo, na hata hapa Tanzania tayari tumeona watu wametumia hiyo akili unde, wametengeneza kama mimi naongea hapa, baadaye wakaja kuingiza maneno mengine ya kwangu, ninaongea vitu ambavyo sio mimi, lakini wameweza kuiweka sauti yangu vizuri, wametengeneza vizuri, kwa sababu teknolojia inaweza kufanya hivyo. Na ndio maana kuundwa kwa tume yetu hapa Tanzania kumeisaidia sana Tanzania kwamba vitu kama hivyo tutakuwa tunavisimamia kuhakikisha kwamba havitokei. Tumeona wenzetu ambao waliingia kwenye uchumi wa kidijitali kabla yetu sisi. Ulinzi wa faragha na taarifa binafsi ndio nguzo kuu ya uchumi wa kidijitali. Ikifika mahali mwenyekiti, wewe mtu akanitumia ujumbe kama wewe, hata video akanitumia kwamba bwana Mungi, mimi niko hapa na nini na shida, anaweka na picha yako na sauti yako kwamba unaomba nikutumie, kwa sababu unajua sasa hivi ile nitumie kwenye namba hii haifanyi kazi. Unaweza ukaamini kabisa mwenyekiti ndo anaomba msaada na nikafanya. Kwa hiyo ili kulinda ulinzi wa taarifa binafsi, tuna swala kubwa ambalo tunaenda kulifanya kwa kutumia ile jamii namba. Nafikiri mnakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba tuwe na utambulisho wa kidijitali, yani ile ambao ndio hiyo jamii namba itakayokuwa inamtambulisha mtu mmoja mmoja. Kwa kuitumia ile itakuwa ni rahisi mtu akitaka kujua kweli taarifa hii umetoa wewe, tutaweza kuiona na kuangalia kwamba kweli hii sauti ni ya kwake au sio ya kwake, na tunaweza tukatoa taarifa kwamba hii ni feki. Lakini sasa hivi imefika, kuna vitu vinaitwa deep fake. Nafikiri mmeona kama kule China wameweka mtandao mmoja mkali kweli ambao umeweza hata kuteteresha masoko ya dunia ya mitaji kwa kushusha bei, kwa sababu ni teknolojia ambayo iko ndani sana. Sasa na sisi lazima tufanye tafiti, na ndio maana hiyo kurugenzi yetu inafanya tafiti, inasimamia na kuangalia wenzetu wanafanya nini ili tuweze kuwa salama. Kwa hiyo pia tume kwenye hilo tumelichukulia kwa uzito mkubwa sana kuhakikisha tunalinda nchi yetu kwenye uchumi wa kidijitali, lakini pia faragha na taarifa binafsi za watu.
Wamekuwa wakionekana makundi kwa makundi, hasa baadhi ya wanafunzi na baadhi ya watu wazima wakienda kwenye kama si hoteli basi taasisi fulani, wakijiunga kwa maana wanasema wifi kwamba bana hapa ukienda tu unajiunga tu unakwenda. Pengine hili nalo wenyewe mnalizungumzaje na pengine hatari yake ni ipi? Maana wengine wamekuwa wakijiunga tu, wanakwenda sehemu wanajiunga.
Ni kweli.
Pengine usalama ukoje kwenye hili?
Usalama, unajua tunasema ulinzi wa taarifa binafsi unaanza na wewe mwenyewe.
Naam.
Lazima wewe mwenyewe uwe na uwezo wa kuangalia vihatarishi vinavyoweza kuhatarisha taarifa zako binafsi. Mimi hiyo ya wifi imekaa zaidi kiteknolojia, na kweli mtu aweze akakupa tu wifi ya bure. Yaani kuna mtu pia labda anatafuta vitu. Ukishaona kitu chochote cha bure lazima ujiulize kwa nini ninapata hiki bure? Kwa sababu wale watu watakuwa kuna kitu wanafanya. Mimi hofu yangu kubwa na hofu ya tume ni pale kwenye zile apps hizi tunaita program tumizi mbalimbali.
Mtumizi.
Una download bure kabisa, alafu inakupa vitu vikubwa kweli.
Nakuletea vitu vile. Alafu unajibu yote.
Na wewe unajibu, lakini kumbe ile inakusanya taarifa. Kuna wengine wamedownload, huna namba ya Abel, lakini Abel akikupigia inaonyesha huyu ni Abel. Na inaweza ikaja jinsi mtu alivyomsave. Kama alikuwa ameseviwa na mkeo, unaweza ukaona hapa baby Abel, kumbe ni mtu kule alivyosave. Lakini ile ni kwamba imekusanya taarifa za Abel kupitia labda simu ya mke wake, aliingia mahali akabonyeza. Sasa hizi program tumizi ndo zinatisha zaidi, kwa sababu hizi zina wewe unajibu pale. Jana juzi na jana wakati tunafanya maadhimisho nilipata na mimi elimu kwamba kuna vile vitu vinaitwa cookies, ile inasema kwamba
Mwaka wa kuzaliwa. Cookies, tabia zako.
Kubali ama kataa.
kumbe ukikubali Imecollect taarifa zako na itazitumia.
Tabia zako.
Ama Mheshimiwa Rais amesema hapa ni biashara kubwa. Sasa hivi tunasema dhahabu mpya duniani ni taarifa binafsi. Kwa hiyo unakuta hizi apps, vitu vinavyokusanya taarifa, una download programu nzima inakwambia bure tu, lakini kumbe wanachukua, utaweka jina lako, wanakwambia tena weka email, weka namba ya simu, baadaye kesho kutwa unaanza kupokea ofa. Kwa hiyo ni swala la kuwa na tahadhari kwa Watanzania wote, wawe wanajua kila wanachokifanya kinahatarisha ulinzi wa taarifa zao binafsi. Kwa hiyo wawe makini wanapodownload hivi vitu, wanapotumia kitu chochote kwenye mtandao, hata kujaza tu, unajaza Facebook, unaweka na watoto wako wote na picha zao na kila kitu. Ni hatari kwa sababu mtu anaweza akakuprofile akajua hata maisha ya Abel, na sasa hivi tuna anwani za makazi mpaka anapokaa. Kwa hiyo ni swala kwa kweli kwenye teknolojia ni swala la kujilinda sana.
Na wale wa status
Sasa hivi niko nani hapa, ziko pale mpaka ile nani wasema tiketi ya ndege inapigwa picha inaonyeshwa kwamba atatoa saa ngapi, atatoka saa ngapi, yani mpaka kiti namba, kila kitu.
taarifa zake zote ziko kwenye status.
Yani ndio hiyo tunasema tunahitaji, hii ni dhana mpya kidogo, na tushirikiane kwa kweli kupeana tahadhari, na sisi kama tume tutajikita zaidi katika kuendelea kutoa elimu. Tunaona vitu vingine vikubwa zaidi ya hivi. Watu wanatoa ile high five, mtu anatoa alama zake zote za vidole. Unapopiga picha kuna alama maalum kila mtu amepewa na Mungu, macho, fasho, hivi vidole vyote hivi tena zinaitwa sensitive data, ni taarifa nyeti. Kwenye teknolojia sasa hivi, kwenye simu yako hiyo mwenyekiti, ukiposti kitu chochote naweza nikakichukua nikakifanyia kazi, hata nikampa mtu mwingine wasifu wako mpaka na vidole vyako, na akafanya biashara kama wewe, akaenda benki akachukua hela kama wewe, lakini kumbe sio wewe.
Sasa Bwana Mungi, inaonekana mambo ni mengi, yani michanganyo ni mingi kwa Tanzania, yani kama ni elimu bado tuna safari ndefu sana.
Hatari mwenyekiti. Vurugu.
Sana sana sana.
Kipaumbele cha tume sasa hivi ni nini?
Kipaumbele cha tume, tuseme tunaweza kuwa na vipaumbele vitatu. Kwanza kabisa ni elimu kwa umma. Hiyo ndo kubwa, na bodi yetu imekuwa ikisisitiza. Tuna bodi ambayo ina viongozi mahiri ambao wamefanya kazi kwenye maeneo ambayo kwa kweli ni nyeti kwa muda mrefu. Wametuelekeza na tuhakikishe kwamba elimu kwa umma kuhusu dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi ni priority. Ya pili ni kusajili zile taasisi zote za umma na binafsi zinazotoa huduma kwa kuchukua taarifa za watu. Wale pia wapate elimu, lakini wajiandikishe na tume, watengeneze sera za ulinzi wa taarifa binafsi na kuhakikisha mifumo yao yote inakuwa salama. Kipaumbele cha tatu ni kuhakikisha ile mifumo, tulipewa pia maelekezo na Mheshimiwa Rais kwamba mifumo yote isomane. Kwa nini isomane? Ukienda kupata huduma, labda unataka passport, lakini taarifa zako zote ziko kwenye NIDA. Kwa nini ujaze tena mafomu ambayo yanahitaji taarifa zile zile? Kwamba atakapotumia namba yako ya NIDA ambayo tutakuja kuiita jamii namba, tumeshaiita jamii namba, yeye kazi yake ni ku profile na kukupa passport. Saa ingine hata uletewe nyumbani huku tunakwenda. Lakini ili hilo lifanyike, lazima hizi taasisi zote ziwe ziko kwenye mfumo mmoja huo wa kusomana. Na sisi tumetengeneza mfumo wetu unaitwa consent management, yani mfumo wa kuangalia matumizi ya taarifa za watu. Kwa hiyo sasa hivi tulichofanya, watu wameanza kufanya kitu ambacho kwa kitaalamu kinaitwa onboarding. Wanaingia kule ili uweze kufanya huduma yoyote hapa Tanzania, lazima uwe kwenye ule mfumo mmoja ambao unaitwa Jamii Exchange. Na huko sisi ndo tumeweka mfumo wetu wa consent management kuona kila taarifa. Mwenyekiti, wewe umeenda kuchukua hela benki, taarifa zako zimechakatwa ili kukupa huduma. Ukiingia mle kwenye huo mfumo Jamii Exchange utaweza kuona taarifa zako zote. Na tunakoenda huku mbele tunataka hata tutengeneze kuwe na alert, wewe upate alert kwamba taarifa zangu zimetumika mahali, ili uone hizi taarifa zimetumika, nilienda kumwandikisha mtoto shule. Kwa hiyo ikija ile ukaona unajua hii nimefanya. Lakini kama kuna kitu kingine kimefanyika bila ridhaa yako, huo mfumo unaitwa mfumo wa ridhaa, wewe utaona na unaweza kuja kwetu kuja kulalamika kwamba taarifa zangu zimetumika mahali bila idhini yangu. Kwa hiyo hivi vipaumbele vitatu viko vingi, lakini hivi vitatu ni critical katika kuhakikisha kwamba ulinzi wa taarifa binafsi, uchumi wetu wa kidijitali unakuwa salama.
Tunakushukuru sana kwa sababu mambo ni mengi sana, tunaweza tukaamua jambo iende mpaka dira ifike mpaka ardhi.
Asante sana. Ndio.
Sasa hatuna mamlaka hayo. Tunakushukuru sana kwa kuweza kutupatia elimu.
Mimi ninawashukuru na asanteni sana kwa kuendelea kutuunga mkono.
Karibu sana, karibu tena wakati mwingine tunaendelea kupiga hodi, tunaomba utufungulie mlango tuzidi kutoa elimu kwa pamoja.
Karibuni sana.
Tukutakie majukumu mema.
Nashukuru sana. Asante sana.